Asante sana. Mimi naitwa Nicholous George Ngassa, mbunge wa jimbo la Igunga mkoa wa Tabora. Kama ambavyo waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amewasilisha mapendekezo ya mpango na ukomo wa bajeti 22/23. Kama mbunge kikweli niipongeze serikali, wamekuja na mpango mzuri ambao naamini utatuvusha katika kipindi hiki cha mwaka ujao 22/23. La kwanza, eneo ambalo ni la msingi sana, ajenda ya nchi sasa hivi ni sensa ya watu na makazi ya mwezi wa 8. Serikali wametenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha wanalisimamia zoezi hili, lakini pia wametupa taarifa katika kamati yetu pale ya wabunge kwamba tayari majaribio, sensa ya majaribio imekamilika na imekwenda vizuri. Wapo maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kuhakikisha sensa inafanyika. Mimi kama mbunge, moja ya eneo ambalo nimepanga baada ya bunge hili niende nikafanye ziara jimboni, vijiji vyote kuhamasisha sensa ya watu na makazi, wananchi wajitokeze tuweze kuhesabiwa ili tuweze kusimamia maendeleo ya taifa letu. Jambo la pili ni kilimo, ambalo waziri anasema kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kamtuma atuambie wabunge na kusisitiza kwamba bajeti ya kilimo ya mwaka huu itakuwa ni bajeti ya mfano. Mimi nimelipokea kwa mikono miwili kwa kuwa mimi natoka pia kwenye ukanda ambao tunategemea sana kilimo, kilimo cha pamba, kilimo cha choroko, kilimo cha alizeti, kilimo cha mahindi, karanga, na tuna skimu nyingi za mpunga, lakini pia tuna ufugaji kwa kiwango kikubwa. Kilimo na mpunga na ufugaji vinakwenda pamoja. Tumelipokea kwa mikono miwili mikakati ambao wamesema wamekuja nayo na ambao naamini kwenye bajeti bungeni watatuwasilishia, na sisi tutaipokea na tutaiunga mkono, na maeneo ambayo ina mapendekezo tutaweka. Na bahati nzuri sisi mkoa wetu wa Tabora, waziri wa kilimo ndio anatoka kule, Mheshimiwa Bashe yuko very smart, ni mchapakazi na ana uwezo mkubwa. Naamini mambo tutakayopendekeza atayapokea tuweze kuboresha kilimo chetu. Kama ulivyosikia wana mkakati pia kuhakikisha wanachimba mabwawa. Mabwawa ni nyenzo muhimu sana katika kilimo cha umwagiliaji. Sisi tumeyapokea kwa mikono miwili, mitambo ikifika basi tutaendelea na utekelezaji. Jambo la tatu ambalo ningependa kuliongelea ni swala la miradi ya kimkakati. Serikali imeendelea kutoa fedha kwenye miradi ya kielelezo. Umesikia miradi ya SGR. Sisi Tabora tuna lot 3 ambayo tayari tumepata mkandarasi. Kwa hiyo tunaipongeza serikali. Miradi ya umeme wameendelea kuweka fedha, miundombinu ya kiuchumi, barabara tumeendelea kupata fedha na yenyewe ni ya muhimu. Na jambo lingine ambalo ningeelezea kwa kifupi na la mwisho ni swala la utumishi wa umma. Umesikia serikali wamesema wametenga fedha kwa ajili ya kupandisha madaraja, lakini pia na ajira mpya. Hili jambo litakuwa na maslahi makubwa kwa wafanyakazi wetu, watumishi wa umma, lakini pia litaongeza ajira katika nchi yetu na kuongeza mzunguko wa fedha na hatimaye kukuza uchumi wa nchi. Asante sana.